Hai ndugu zangu, asanteni kwa mnaoendelea kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Siku ya leo nimekuja na mada yetu moja nzuri mezani. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, subscribe hapo chini, kisha itajitokeza alama ya kengele, utaibonyeza ili uwe wa kwanza kupokea video zangu ambazo nitakuwa nazituma. Siku ya leo ni siku moja nzuri nzuri, nimekuja na mada yetu moja nzuri mezani ambayo inaenda kutufundisha sisi wanandoa jinsi ya kumridhisha mwanaume kitandani. Unajua wewe jinsi ya kumridhisha mwanaume kitandani ili aridhike, afurahi, japokuwa tunasema mapenzi ni raha ya wote watu wawili. Lakini leo naenda kukuambia jinsi ya kumfurahisha mwanaume kitandani. Kwanza kabisa inatakiwa wote watu wawili muwe wasafi, mmejiandaa katika hali ya usafi ambayo yani inaweza isiwapelekee harufu mbaya mbaya au nini. Hapana, inatakiwa mjiandae katika hali ya usafi. Umeona hali hiyo ya usafi, usafi wa mwili, usafi wa ndani ambao naelezea ndani, ambacho ni chumba ambacho mnatakiwa mfanyie hicho kitu, ambapo ndo mtakapoenda kutulia katika na kufanya hayo mapenzi. Japokuwa mapenzi hayachagui, ni sehemu yoyote ile, unakuta umefanyia sebleni kama sio wewe mwanafamilia, umeona. Kwa hiyo unakuta umefanyia sebleni, umefanyia wapi, lakini ni katika hali ya usafi kuyaandaa mazingira yako kuwa safi kabisa kwa wewe mwanamke. Kwanza kabisa inatakiwa ujitayarishe wewe kama wewe mwanamke uwe msafi. Umeona? Na katika usafi wako usije ukajitegemea kwamba wewe tu ndio uwe msafi. Hakikisha na mwenza wako naye unamtengeneza katika hali ile ya usafi. Usafi gani naozungumzia? Mwanaume akiwa na yale nanili, yani tuchukulie wanasema yani nywele zile za sehemu ya siri zile haziwezi zikaleta hamasa nzuri ya mapenzi. Kwa hiyo inatakiwa unamkata kwa wewe kama ni mke wako, yaani inatakiwa unamkata zile nywele vizuri na kumsafisha. Ukishamsafisha inatakiwa kwa muda huo awe ameoga vizuri, umeona, ili hata kama mtafika pale kwenye uwanja wa mapenzi wote mnakuwa mpo safi, hamna mwenye harufu mbaya mbaya. Unajua mapenzi hayahitaji maneno mengi, hayahitaji kuwa yani mchafu mchafu muda wote. Hivyo vitu vyote havihitaji katika mapenzi. Kwa hiyo inatakiwa uwe msafi, yani hakikisha unaubuni usafi vizuri. Pili kabisa, sio kwamba wewe mwanamke ndo uwe mtegezi sana kwenye tendo la mapenzi. Hapana. Usitegemee tu kwamba eti mume wangu mimi mpaka afike mwenyewe ndo aanze kunipapasa, kunishikashika, kufanya nini. Hapana, sio kwamba wote ndo wanataka hicho kitendo. Kuna muda mwanaume inampelekea mudi ya kukushika, kukupapasa, atakushika sehemu zote za mwili unazozitaka. Lakini kuna muda ambao inatakiwa wewe kama wewe mwanamke inatakiwa uwe yani na wewe smart kwenda kumshikashika mumeo sehemu zote za siri ambazo zinatakiwa na kumwanza wewe kama wewe. Sio kwamba eti anatangulia sijui yeye sijui nini. Hapana, sio hivyo, haitakiwi. Wewe mwenyewe unaweza ukamwanza, sio kwamba kuchukulia wanaume wote vile wanavyosema sijui ukimwanza mwanaume wewe ni malaya. Hapana, sio hivyo. Kwa hiyo inatakiwa wote, kwa sababu ukichukulia starehe ya mapenzi ni starehe ya watu wote wawili. Kwa hiyo wewe ukichukulia kama vile kusema eti ukimwanza sijui itakuwa kama vile kuna kitu ambacho unamkera, hapana, sio hivyo. Ukitaka kuwa malaya inatakiwa uwe malaya wa mumeo, sio malaya wa nje, uende ukaoneshe nje au ubamedi wako. Hapana, sio hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, natakiwa kwanza. Ya tatu, pale mnapofika kwenye uwanja wa mapenzi, hakikisha wewe mwanamke onesha ile sura ya mahaba kwa mume wako. Kusema kweli umelilizia lile tendo na upo tayari kulifanya lile tendo, umeona? Kwa hiyo usioneshe ile sura ya kukasirika labda ya kufanya nini, hapana. Unajua hata mwanaume akikulazimisha kwa muda huo kwamba inatakiwa uje ufanye mapenzi, sio kwamba unakasirika. Inatakiwa tu uoneshe ile sura ya mahaba, kwa sababu ni nanili yake, yani ni kiu chake naye anataka kukitoa, kama wewe unavyotafuta mwenza wako naye akutolee hicho kiu. Kwa hiyo inatakiwa uoneshe ile sura nzuri ya kupendeza ya mahaba, umeona? Kwa hiyo ndio hicho ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo yani inatakiwa uwe na ile Mihemko ya haraka, hata kama sio kwamba una hamu sana ya mapenzi, hapana. Ila inatakiwa umuoneshe mwenzio ushirikiano. Umeona? Yaani hakikisha na nne kabisa ile kwanza nizungumzie na ya nne. Ukiwa pale ukiona anavyoingiza ule uume, hakikisha mwanamke unaguna. Umeona? Yaani unaguna ile kisawasawa, yani sio kwamba kusema eti kuguna kwa majaribio, sio kuguna kwa nini, hapana. Inatakiwa unaguna vizuri mpaka mwenza wako anapenda. Unaguna yani ile ya kumpa hamasa. Unajua wanawake sisi Mungu katubariki kitu kimoja. Mwanaume anaweza kawa amefika kwenye mapenzi, lakini ukimuonesha ile sura nzuri, tabasamu nzuri, ukimuonesha kweli hata akikushika kweli anajua kweli nimemshika mwanamke. Yaani pale naye anapata ile miemko, unakuta sehemu zake za siri zote zinasimama, umeona. Kwa wewe unapata, yani wewe sasa na wewe jinsi atakavyokuja mwilini kwako, na wewe pia unakuta yani umelizika, umependa. Maana hii starehe ni ya watu wote wawili, sio kwamba eti mmoja apate starehe, mmoja asipate starehe, hapana. Starehe ni ya watu wote wawili, inatakiwa wote mjisikie utamu na wote mjisikie raha, sio kwamba mmoja akae bila kuridhika, umeona. Na kingine ambacho kinaweza kikatokea mwanaume asipolizika, mwanamke au mwanaume asipolizika, hata kubali. Unakuta baadhi ya wengine unakuta ndio vile anatoka nje ya ndoa bila wewe kujua, unabaki tu kusema sasa mume wangu, mume wangu, lakini hujui kwamba nilikosea nini, au mke wangu, mke wangu, hujui kwamba ulikosea nini. Na nachoshauri wanandoa, kuwa muwazi, umeona, uwe muwazi. Ukiwa muwazi kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu ukiwa muwazi pale ambapo hujalizika, hakikisha unamwambia mwenza wako kwamba mume wangu, hapa mimi sijalizika kabisa hivi na hivi hivi na hivi. Sio kwamba atajisikia vibaya, hapana. Na wewe mwanaume kama hujalizika, inabidi unaongea kwamba hapa mimi sijalizika kabisa, umeona, ili wote muwe sawa, ili wote yani asiwepo mmoja kusema labda amejisikia vibaya au amefanya nini, hapana, sio hivyo. Kwa hiyo inatakiwa tujitahidi kuwa sisi wanandoa kuonesha ule ushirikiano kwenye mapenzi, kujisikilizia yani ile raha ya mapenzi, kwa sababu pale mwanaume anapofanya mapenzi huonesha sura ambayo inaonesha kweli inafanya na binadamu mapenzi. Unajua pale mwanaume anapoingiza, hakikisha wewe mwanamke usiwe unakaa kama gogo, hakikisha unakatika kiuno chako, yani unakizungusha hata kama ni kwa umbali. Lakini wanawake wengi tumekuwa ni wavivu, hatutaki kuonesha ushirikiano kwenye mapenzi. Yani onesha ule ushirikiano katika kiuno chako, jiachie wewe mwenyewe, guna kwanza. Sio mpaka raha ya kumwaga kutafutie mwanaume. Wewe mwenyewe una uwezo wa kutafuta. Pale pale unavokatika unakuta utamu umekuja mpaka unakuja unafika kileleni, yani unamwaga kabisa, yani kwa kujisikilizia utamu, umeona? Kwa hiyo sasa wewe ukifika ile hali ya kusema eti mpaka mume wangu anifanye, anifanye ndio nitajisikia utamu, sijui anifanye, anifanye, hapana, sio hivyo. Alafu kingine nataka nisahau kuambia, hakikisha mwanaume anavyofika kileleni usiwe unamwachia uke ule ukauacha vile vile tu, kwa sababu wanawake wengine tumetofautiana, unakuta uke wako ni mkubwa sana. Kwa hiyo hakikisha anavyofika kileleni, kwa sababu mwanaume wako unaweza ukamuona kwamba huyu anafika kileleni, hakikisha ule ume wake unaubana, ume wake unaubana kwa kutumia uke. Ukishabana vile anavyomaliza, yani anapizi ile mwisho, hakikisha wewe unakatika kile kiuno chako kidogo, unambana, unakatika, unakatika, unakatika. Kama hujawahi muona mumeo akiguna, siku hiyo ndio utamuona kwamba kusema kumbe mume wangu nilikuwa namkosea, umeona. Kwa hiyo hakikisha unaubana ule ume wake kwa kutumia uke wako, ili atakavyokuwa anamaliza ajisikie utamu. Yani maana naye pale anafika ni stage ya mwisho, umeona. Yani ndio hicho. Kwa hiyo ndio hicho tunatakiwa tujitahidi wanawake wenzangu kwa ajili yani ya kuwaridhisha waume zetu vitandani. Asanteni.